Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
HB wa Kireno
magoli matamu.
Miquissone Chama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Katibu mkuu wa Yanga leo hii hapa tumekuja hapa kusaini mkataba wa makubaliano ya kutayarisha na kurusha maudhui mbalimbali ya klabu ya Young Africans Football Club. Makubaliano haya yataruhusu Azam Media Limited kuwa chombo pekee, yani exclusive broadcaster, kitakachotayarisha, tengeneza na kurusha maudhui yote yatakayohusisha moja kwa moja klabu ya Young Africans. Kwa mfano, Yanga Television, Yanga TV, mechi za kirafiki, mechi za kimataifa, matukio mbalimbali ya klabu, mazoezi na maandalizi ya mechi, mahojiano na makala kuhusu wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki. Kwa jumla tutakuwa na mambo mengi tu ambayo tutakuwa tunayafanya kwa ushirikiano baina yetu na Yanga katika upande huu wa maudhui. Na kama alivyozungumza mwenzangu kwamba kwa kweli sasa hivi ina maana kwamba tutakuwa karibu, sisi tutakuwa tuna vyombo na Yanga wana watu, na ndio maana tulikuwa na hiyo usemi wa leo, Yanga sisi tuna jambo letu, jambo letu ndio hili tumelifikisha mbele yenu saa hizi. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuwaletea burudani ya michezo mashabiki wa klabu ya Yanga, wa Tanzania kwa ujumla na wapenda wa michezo kwa ujumla. Tunaamini kufanya hivi mashabiki na wapenzi wa mpira watapata habari zote za klabu yao pendwa na kwa wakati mhusika. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni almost instant kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa klabu ya Yanga na wenzangu wa Azam Media, tunaahidi kuwa tutaendelea kuongeza ubora katika matangazo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka hii 10 inayokuja, ambapo tutashuhudia uwekezaji na uimarishwaji wa maeneo mbalimbali kama vile miundombinu kwenye baadhi ya viwanja, miundombinu yetu ya ndani, na kwa maana ya kuwa na vifaa bora vya kisasa na watendaji wenye weledi na maarifa kwenye soka. Kama mnafahamu, kwa kweli sisi tunataka mbali tu ya mengine yote, lakini tujitahidi kuhakikisha kuwa vile vile tunaweka bora, tunavifanya vitu vingine vikae katika hali inayoweza kwenda vizuri na azma nzima ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo stahiki ya mchezo wa soka nchini. Mkataba ambao mwenzangu ameuzungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, unayo jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu unaofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni, na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho. Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi, na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa kwa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni. Si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa sana. Kama mnafahamu, hivi karibuni tulikuwa tumetangaza ya kwamba kuna katika makubaliano ambayo tumeingia na TFF kwamba vilabu vitakuwa vinapokea kiwango maalum cha malipo nayo kwa mwezi pia katika makubaliano yale ambayo tuliyatangaza wakati ule. Sasa endapo Yanga watakuwa wameweza kufika na kuweza kuchukua nafasi angalau wasiteremke ya pili katika ligi, kwa sababu kiwango kile mnakumbuka kwamba kilikuwa kinafuatana na malipo ambayo yatakuwa yanalipana kulingana na jinsi gani klabu inachukua nafasi yake. Sasa endapo Yanga hawatateremka ama watachukua nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza watakuwa wanapata kiwango cha juu zaidi. Wakichukua nafasi ya pili mathalan kwa mwaka, kila mwezi Yanga katika msimu wa kwanza, tuzungumza hapa itakuwa ni kwa ajili ya msimu kwa mwaka. Kwa msimu wa 21-22 Yanga mpaka mwisho wa mwaka, ikiwa wataweza kuchukua angalau wasiteremke kuchukua nafasi ya wasio chini ya nafasi ya pili, wataweza kupokea shilingi bilioni 3 na 52 milioni na 500. Kwa mwaka unaofuata itakuwa ni bilioni 3.3, mwaka unaofuata bilioni 3.6, mwaka unaofuata wa 24-25 ni bilioni 3.9, mwaka wa 25-26 bilioni 4.2. Hii ni kwa mwaka. Kwa mwaka unaofuata wa 26-27 Yanga wataweza kupokea bilioni 4.5, 27-28 bilioni 4.9, 28-29 bilioni 5.2, 29-30 bilioni 5.5 na 30-31 bilioni 5.9. Kwa ujumla, endapo Yanga kwa fedha ambayo tumekubaliana nayo leo na endapo wakichanganya na zile ambazo wanapewa na TFF kwa kipindi cha miaka 10, na ikiwa watakuwa wameteremka angalau hawakushuka chini ya nafasi ya pili, watakuwa wamejipatia jumla ya shilingi bilioni 44.4. Ukiweka kiwango ambacho Yanga anapokea ambacho vile vile kinaunganisha na asilimia 18 ya VAT ambayo ni bilioni 8 ambayo serikali itapokea, grand total ambayo Yanga atapokea kwa kipindi hichi cha miaka 10 ni bilioni 52.4.